Kuhusu hoja ya kumbandua mamlakani Naibu Rais Rigathi Gachagua, wakazi wa kaunti ya Nyeri wameomba bunge hilo kuangazia kwa kina ushahidi uliowasilishwa dhidi ya Gachagua, wakisema kuwa hauna uzito wa kumtimua ofisini.
The issue of Riggy G being impeached is not a priority for this country. I wish we were talking about Adani, Ketraco, the port, the She, Chief and She or Shah. I wish we were talking about those things that concern all Kenyans. I refuse to be put in a box to only discuss Gachagua, while we have so many other issues in this country that need our attention and the attention of all our leaders. Now look at the education system. Look at Adani and all these things that he's involved in. Look at the medical system. I wish our efforts and the efforts of all our leaders would major on those things that concern the whole country. Because Gachagua is not the whole country. No. Gachagua has no influence on Adani, on Adani's matter. He has no influence on our education system or on JKIA or the other enterprises, the other institutions that are being, I mean, look at the power charges in the country today. My concern is not mainly Gachagua. Gachagua is only a red herring for this country. There are more important issues that need to be addressed. And I'm sure I'm speaking for a lot of us that we are concerned with many other things than just Gachagua.
Kwa majina ni David Delito, mwanabiashara hapa Nyeri Town. Yenye natarajia kule seneti ni ati Rigathi hataimpishiwa, Rigathi atabaki, na tuko na matamanio mengi, Rigathi atarudi. Tunataka tu akuwe deputy president wetu, hatutaki mambo mengine.
Leo nina matarajio makubwa kuhusu hiyo kesi ambayo inaendelea kule Senate. Tuna imani sana na mtoto yetu Riggy G na tunajua atakuwa mshindi by jioni, na kama iwe liwalo vile matokeo itakuwa, pia tuna matumaini pia koti tunangojea. Kwa hivyo isipowezekana leo, bado tuna imani kuwa, kwa sababu tumeona hizo kesi zote ni za kuwekelewa, hazina basis yoyote, ni kesi ambazo hata zenyewe haziwezi zikawekelewa kwa wazee wakikesi mambo ya mimba ya mtoto. Kwa hivyo tunaonelea masenators mujaribu sana hiyo kesi waongoze kulingana na ule ushahidi ambao umewekwa mbele yenu, na tunaona kuwa ushahidi ambao uliwekwa hauna uzito wowote wa kumpeleka Rigathi nyumbani.
Na niko na matarajio makubwa sana leo kulingana na maamuzi yenye tuliona jana kati ya maseneta. Tunatarajia leo watafanya ile jitihada yenye ni ya maana, na tunajua Rigathi Gachagua atabaki kwa kiti. Sioni maana ya kubaduliwa na hakuna point niliona za maana walimake pale kumprove wrong. So today I want Rigathi Gachagua, you prove these guys wrong. Wametubeba ufala, but what I can say for now, tuko focused and we know that hakuna kitu umefanyia. Walikuwa wanataka kukutoa nje, lakini unabaki ndani. So usikuwe na wasiwasi, simama kidete, simama wima na tuko nyuma yako. And we know today that justice will prevail itself.
I'm very happy with the Senate, and I'm very happy with the lawyers, the deputy president's lawyers. They are very smart, and I'm happy that they are going to prove the parliament wrong.
Na huku haya yakijiri.